Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Bismillahi rahmani rahim. Yaqulu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, man sama ramadhana thumma atba'ahu bisitt min shawwal kana kasiyami dahri au kana kaman sama dahra kama jaa fi baadhi alahadithi aidan. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kufunga Ramadhani kisha akafuatiza baada ya hapo akafuatiliza kufunga siku 6 katika mwezi wa Shawwal, yani mfunguo mosi ambao ndio huu tuliokuwa nao kwa sasa, basi huyo malipo yake kana kaman swama dahra, atakuwa ni sawa na aliyefunga mwaka mzima. Dahr katika riwaya kana kasiyami dahri, itakuwa ni sawa na saumu ya mwaka mzima. Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu aliposikia hadithi hiyo akawaambia masahaba ya kwamba taalau ahsibu lakum dahra, njooni nikuhesabieni huo mwaka unakuwa namna gani. Akasema alhasanatu bi'ashri amthaliha, jema moja unapata malipo mara 10. Kwa maana hiyo mwezi wa Ramadhani siku 30 mathalan ni 30 mara 10, yani sawa na kufunga siku 300 na siku 6 Shawwal akifunga mwenye kufunga basi atakuwa ni sawa na aliyefunga siku 60. Kwa 360 inakuwa ndiyo sawa na kufunga mwaka mzima. Ewe Muislamu, ewe ndugu yangu, usipoteze fadhila, kula kupo siku zote. Usipoteze fursa ya thawabu kama hizi baada ya Ramadhani kumalizika, kwa sababu saumu inaendelea na Mola anaendelea kuwa yupo wala hamaliziki, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kubakia. Wa thawabu rabbika khairun min al-akli washurbi wal-la'ibi wal-lahwi, na thawabu za Mola wako ni bora kuliko kula, kunywa na kucheza na kufanya upuuzi mwingine wowote. Huu ndio mwezi wa 6 Shawwal. Jitahidi upate angalau mutafarriqat, japo kuwa siku mbalimbali, lakini ukifunga kwa kufululiza ni aula zaidi na ni bora ukafunga kuanzia pengine mwezi pili, tatu, nne, tano, sita. Muhimu kwamba ufunge katika 6 za Shawwal. Ukichelewa basi ndani ya Shawwal hii funga japo kwa siku za mwisho katika mwezi huo, hujakosa fadhila. Zingatia nasaha za asubuhi njiani.